Vituko vya Mtaa wa Saba.
Naam, karibu katika mtaa wa saba. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari ni wapashe? Tuko tayari. Haya basi, tuliza tuliza hivyo. Naam, nakusha hadi wapi? Kakamega mjini. Semanga ituna kama Kachimega. Samosa balaa yaacha mteja bila jino. Da, nakwambia. Nasemekana kwamba jamaa ambaye alikuwa pale katika pilika pilika zake akaona da, wacha ume kitu kidogo pale. Jamaa kwenda pale, da, akakula sambusa, lakini cha ajabu ile sambusa ule mpishi da, ni kama hani ya kuchunguza vizuri, manake kulikuwa na mawe ndani. Jamaa ile baiti ya kwanza kuuma, da, ilibidi meno kuvunjika. Yani sambusa na kuacha ukiwa kibogoyo. Jamaa alileta shida. Da, ikasemekana kwamba hii kesi hata itaenda kwa polisi, manake yeye amenunua sambusa ya shilingi 5 alafu anabaki mapengo. Hii haiwezekani. Da, ilibidi jamaa muuzaji kujitetea, lakini wapi, ilibidi muuzaji da aone hapa itakuwa ni hatari, manake mambo ikienda polisi itakuwa ni shida. Ilibidi jamaa mlipe 10,000. 10,000 yani jamaa anakuambia hasara juu ya hasara. Kitu shilingi 5 nafanya watoe 10,000. Da, ukiwa mpishi chunga.
Mtaa wa Saba kwa vimbwanga na vituko.